Kwa hiyo anko, najua of course mpo wengi na nini, tumeona kwenye train SGR Dotto Magari na Chidi Benz utani fulani kama ukazidi mpaka Chidi Benz kama akawa amepanic. Hii limitation ya masuala ya mautani ipoje pia hata kwa upande wako?
Unajua kuna kumtania mtu, mnataniana. Kwa mfano kama Chidi Benz mimi tunataniana sana. Hata sasa hivi asubuhi nimetoka kupost kwamba imeenda sana. Kupost kwamba kwa mwili wa Chidi Benz na tumbo lake ukimvalisha wigi na dela, mama mjamzito huyu hapa. Watu wamecheka. Na Chidi ameona na haja mind. Shanaelewa. Na Chidi waga ananiambia mbona tumbo langu unalisakama sana? Ngoja litaisha tu, nitalitoa tu. Na hata jana Mheshimiwa Nape kwenye treni na Chidi Benz kwa tunazungumza sana afya yake na tumbo lake.
Okay.
Na mpaka Mheshimiwa Nape na akampa ushauri akamwambia hivi, usiamini sana dawa za hospitali. Kuna dawa za asili za Wamasai. Na mimi nilikuwa na tumbo kama hilo, lakini sasa hivi alipo.
Ndio.
Kuna Wamasai wako kabisa Umasaini kule wana dawa. Kwa hiyo wale ni dozi yao ni wiki hizi.
Ndio.
Hapo unakuwa unatumia ile dawa, unatoa uchafu wote, sumu zote. Hiyo ni nani? Mheshimiwa Nape na huyo mbunge wa Mtama. Akamwambia kama unataka nikuunganishie uende ukakae nao wiki mbili. Au kama unataka uaje Dar es Salaam ukae wiki mbili. Hiyo ni dozi ya wiki hizi mbili.
Ndio.
Kwa hiyo wao waheshimiwa wengi hapa huaga wanawaleta hapa Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo wanakaa wiki mbili kwa ajili ya kwa sababu dawa ya asili ndo dawa nzuri kuliko hizi za hospitali.
Sahihi. Sahihi.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kaambiwa na Nape ukiwa tayari nitafute. Umeona? Kwa hiyo tukawa tunamtania pale chini, lakini waga mind. Sasa swala la Dotto Magari ni mwanangu. Doto unaweza ukawa umekaa hivi akatoka kule wewe kwa hajui umekaa na nani. Mimi nimetokea hiyo Mwanza nikamind.
Eh bana.
Kwa sababu mimi Mwanza ndio mwenyeji. Naibu waziri wa sanaa utamaduni Mohamed Hamisi Mwinjuma Mwana FA, mimi ndo nimempokea airport. Na mimi nikagewa jukumu kila anakoenda mimi kama mwenyeji. Tumeenda ofisi za CCM mkoa nikiwa naye. Tumeenda ukagua uwanja wa CCM Kirumba ili kuweko na taa. Kama mimi na demand, kwa nini Kagera wana uwanja wenye taa? Kwa nini Tanga wana uwanja wenye taa? Kwa nini Kinondoni KMC uwanja wenye taa?
Safi, safi sana.
Kwa nini uwanja mkubwa kama huu Kanda ya Ziwa hatuna uwanja? Kanda ya Ziwa sio Mwanza tu. Na Mwanza ni jiji la pili kwa ukubwa, kwa nini uwanja una taa?
Ndio. Sure.
Kwa na mheshimiwa waziri akaahidi kwa wadau wake, yeye sio serikali, atahakikisha uwanja wa CCM Kirumba umefanya nini?
Umekataa.
Umewekwa taa. Sasa wakati tumetoka kule, sasa tuko kwenye sound check, mheshimiwa waziri anakagua na mimi sasa pale Doto naye huyu hapa alikuwa pale. Sasa baadaye mimi nimesimama na mheshimiwa waziri, unajua unapokuwa na kiongozi kuna line ya kusimama kiprotocol na nini.
Kiprotocol na nini?
Sasa yeye pale tu anashauti akaanza kumwambia Mwana FA, wewe ndio mtu wa kwanza kunipa hela stand sijui na. Sasa mimi nimenyamaza. Baada ya pale akaniambia hivi mbele ya mheshimiwa waziri, kwanza wewe umekatazwa usinywe keupe mpaka baada ya show. Ai, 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 ai.
Hapo mbele ya waziri yani.
Mwanangu, I swear to God, nilimwambia Doto nitakugonga hapa sasa hivi. Doto alirudi nyuma, utakwambia nitakubutua sasa hivi hapo, uletee ujinga. Mimi hakuna mtu yote duniani mwenye kuniambia usinywe keupe.
Sahihi.
I'm using my cash.
Sure.
Mimi nimeanza kunywa pombe kitambo, na pombe hazijawahi kuniharibia figo, maini, mapafu.
Sahihi.
Sina ugonjwa uliosababishwa na pombe.
Sure.
Na kunywa pombe ninajua kula vizuri.
Sahihi.
Natumia maji na kula matunda na kila kitu.
Sahihi.
Sina matatizo ya pombe mimi.
Sahihi.
Ushanaelewa? Na hakuna, na Mwana FA kama mnakumbuka, alisema kabisa sasa hivi Dudu Baya nazunguka naye hapa Mwanza nzima ili asinywe nini?
Sahihi
Keupe. Lakini mwishoni alikuwa na meza ni utani tu.
ni utani, sure.
Sababu wale yule ni mtani wangu toka Tanga na mimi msikumuelewa. Sasa kama mheshimiwa waziri kasema nazunguka naye ili kumlinda asipige keupe mpaka baada ya show.
Ndio.
Alafu akasema lakini ni utani tu, sababu Dudu Baya ni swaiba wangu miaka na miaka. Sisi tumetoka mbali na Mwana FA.
Sahihi. Sahihi.
Anamalizia kwa utani ili watu wajue tunataniana.
Kwa utani.
Sasa wewe unakuja mbele ya viongozi unaanza kuniambia wewe hutakiwi kunywa keupe, sijui umekatazwa kunywa keupe, si maana yako unanidhihaki mimi, unanizalilisha mimi.
Sahihi.
Nilimwambia nitakugonga sasa hivi. Toka hapo Doto unamuona ana adabu mpaka tumekuja kwenye train. Na sio kwamba tumenuniana, bali tunaendelea kuhagi, lakini Nimeshamuonya.
Ana respect.
Yes, nishamuonya kwamba usije tu hapo unaongea hujui niko na nani.
Sahihi. Atakuwa ajue misingi ya Mambas 24.
Yeah. Kwa hiyo sina tatizo na Doto, tunaendelea kucheka na kufurahi, lakini nishamuonya mwanzo. Yeah.
Anko watakunambia akirudia.
Hawezi kurudia. Hawezi. You better watch your back, Doto Magari. You better watch. This is Mambas 24.
Doto Magari bwana, utakanyaga kwa mkubwa utatafuta. Big shout out. Tangu nimefika Dodoma na tangu mara baada ya kusemekana miaka 30 ya Bongo Flava Nyandu Tozzy ataperform, maua mengi yamekuwa yakija kwako tukipost. Unasema bwana, Nyandu Tozzy ni zao la Dudu kwa sababu Dudu Baya alikuwa naye kijana wake since anaitwa Dogo Hamidu mpaka sasa hivi.
Yeah. Toka yuko darasa la 3. Yeah, na mimi baada ya hapo nimekutana naye darasa la 3. Nikamuuliza uko darasa la ngapi kwa Master J hapo studio Masaki. Kaambia darasa la 3. Kwa hiyo shule unaenda, nikaona kama alikuwa tayari, alikuwa Dogo Hamidu alikuwa na marafiki yao Shabani Tolu na Chigo Pound.
Wawili.
Wale shule walikataa wajui kusoma wala kuandika. Wako Mkwajuni pale. Sasa na yeye ikiwa kampani yake wakamlubuni aache shule. Ndio maana nimekutana naye kwa darasa la 3 lakini haendi shule. Na yeye mtamfanyia interview.
Sahihi.
Mimi nikamwambia hivi, sikupeleki studio mpaka urudi shule. Ndio sasa alipokubali kurudi shule Kinondoni, mimi nalipa ada. Hizo shule sio za bure, hizo za serikali. Nalipa ada, naishi naye kama mwanangu na kila kitu. Ndio sasa ni akaanza kushiriki kwenye albamu zangu nilizokuwa nafanya na Master J. Ndio toka hapo watu wakamjua Dogo Hamidu. Ndio sasa hivi Nyandu Tozzy.
Ndio.
Yeah, man. Kwa hiyo ana heshima na Mr. Boy ana heshima hivyo. Kwa hiyo mimi niko hivyo. Kama hutaki shule, mimi sio msomi, mimi sio profesa, lakini kama hutaki shule hatuwezi kuelewana.
Ndio.
Yeah.
Safi sana. Mimi nikushukuru sana my brother Uncle Dudu Baya. Shukrani bana.
Ubarikiwe sana.
Kesho pia.
Ya, siwezagi kusema nitafanya nini. Watu watarajie show kubwa ambayo haina ukakasi. Narudia tena kusema show nitakayoifanya ni zaidi ya ile niliyofanya mwanzo.
Sure.
Nafikiri watu wote ambao wako kwenye jiji la Dodoma hawatajutia ambacho nitakifanya kesho. Kila mtu atafurahi. You better watch your back.
Sahihi kabisa.
This is Mambas 24.
Ndio. Bana, ndo hivyo hivyo bwana, you better watch your back. Na sisi bwana, utaratibu wetu ni ule ule, ukitupunch once sisi tunakupunch triple. Ndio utaratibu wangu na mkubwa bwana Dudu Baya. Mnaita Mr. Mame, tuko live hapa Dodoma, tukutane China Ngali Park, si ndio? Sasa ndio.